Lengo kuu la siku hii ni kuhamasisha jamii kuelewa umuhimu wa sheria na haki zao. Ndio lengo kuu ya hii siku. Chini ya kauli mbiu ya mwaka huu ambayo inasema nafasi ya taasisi zinazosimamia haki madai katika kufikia malengo makuu ya Dira ya Taifa ya Maendeleo. Lakini kuna swala zima la wezi nao kupigwa. Wizi sio mzuri, lakini wananchi kuchukua sheria mkononi pia haitakiwi. Natakiwa yote hayo yapite kwenye nini? Kwenye vyombo vya sheria. Lakini vile vile tuendelee kuimarisha ushirikiano mihimili hii mitatu baina ya mahakama, bunge na serikali. Hii lazima tushirikiane. Bila kushirikiana mihimili hii mitatu tunaohudumia ni wananchi hawa hawa. Ninashukuru kwa wilaya yetu ya Mafia, Mheshimiwa Hakimu, tunaenda vizuri. Tuendelee kuimarisha ushirikiano huu. Sehemu nyingine utakuta ni vita baina ya hakimu na serikali au muhimili wa mahakama na serikali au na nini. Ni vizuri tuendelee kuimarishana, tushirikiane, tusaidiane, tupeane mawazo mbalimbali.
Moja ambao ulikuwa unaishia 2021 na baadaye mpango mkakati wa 2021 2025. Sasa katika mpango mkakati huo kuna nguzo tatu, ambayo nguzo ya kwanza ni utawala na usimamizi wa rasilimali, na nguzo ya pili ni utoaji wa haki kwa wakati, na nguzo ya tatu ni kurudisha imani kwa wananchi. Kwa hiyo tumejipanga katika maeneo hayo kuhakikisha kwamba tunawahudumia wananchi, kutoa haki kwa wakati kwa wote bila kufungwa na sababu zozote za kiufundi. Katika utoaji haki kwa wakati, sasa hivi tunatumia mifumo ya kitehama, teknolojia ya habari na mawasiliano, ambapo shauri likifunguliwa sasa hivi hatuna kufungua shauri kwa nakala ngumu, kwa maana ya hatuna physical file hizi sasa hivi, isipokuwa mteja upande kwa mfano wa mashtaka wanafungua shauri kwenye mtandao, mahakama inaliona, inapokea na hakimu anapangiwa, wala yeye yule anaye faili shauri hilo hakutani na hakimu.
Kupitia jambo hili ambalo linafanyika kila mwaka kufikia tarehe ya leo tarehe 3, nasema nashukuru sana. Wajaribu tu kuiboresha, kila mmoja apate kujua kama leo ndio siku ya kupata mambo ya sheria. Ina maana uitika uwe wa watu wengi, mataarifa zipite kwa watu wengi, na ujaji ina maana ionekane moja kwa moja, waje watu wote, sio mpaka wanachaguliwa tu watu wa kazi wa nini. Ina maana waje watu wote. Kuhusu wanasheria wanavyozungumza kuwa haki zako za kimsingi inaitakiwa uzifuate, uzikamilishe, ufike mahakamani uelewe jambo lako lilileta jambo gani, naona na hakimu yeye aelewe moja kwa moja jambo hili analolifanya huyu jambo limemkuta au amesingiziwa, basi yeye ina maana anatambua, hakimu anatambua kitu kama hicho. Na kipindi hichi tulichokuwa nacho kwa huyu hakimu ambaye tunaye kidogo tunashukuru, kwa sababu kulikuwa kidogo kuna mkanganyiko wa majambo mengi ya mitaani, lakini kwa sasa hivi tunamshukuru kwa sababu anakwenda vizuri. Naona tumekuja kusikia hapa kuna watu wamefungwa, naona na tumejua moja kwa moja na wao kweli walikabiliana hilo jambo la kubaka na wamefika hapa, na kweli hao watu wamefungwa kwa sababu hatukuwaweza kuwaona kama labda.
Mdau wa mahakama Mafia, napenda mwaka huu kushauri mahakama, mimi kama mdau, yani naomba mwaka mwingine, yani tusiwe kila siku tunafanyia hapa Mafia, mwaka mwingine watuchukue waipeleke Bweni, Kanga au Kilongwe vijijini, ili kutaka kwenda kupata hamasa ya wananchi kujua siku ya sheria, kujua iko vipi. Yani umuhimu wa siku ya sheria ndio uko hivyo, kwa sababu sheria kila mtu anapaswa aijue siku inapofika ile siku ya sheria, na inapaswa kila mtu aitambue sheria iko wapi na sheria ikoje. Kwa hiyo kila mtu anatakiwa haje tu kusikiliza ile siku ya sheria Na ndio wajue umuhimu wa siku ya sheria, na ndio maana wameweka kila mwaka nchi nzima wanasoma siku ya sheria.